Daktari ameshauri awe anapata maziwa mara kwa mara. Oh, nenda kamchukulie.
Mimi nina balance hapa kidogo naweza nikampa.
Nini?
Sorry baba. Mimi sikujua kama ni sumu. Nilipewa tu na mtu ambaye alinipiga siku ile mkaja kunichukua.
Ni nani? Nani?
Simjui, siwezi kumjua kabisa. Simjui kweli. Beni, nisamehe rafiki yangu.
Kelele. Unaomba msamaha wa nini? Na ulitaka kumuua mwenzio.
Baba, naomba nieleweke, sikuwa najua.
Ulikuwa unajua sana. Na ndio maana ukafanya haya yote. Na ndio maana tokea mwanzo sijawahi kukukubali wewe ukuwa rafiki na mtoto wangu.
Samahani baba. Samahani sana.
Nimesema ondoka. Ondoka!
Umefikia wapi kuhusu ile kazi nilokupa? Amekufa?
Sikia wewe jamaa. Kaa mbali na maisha yangu. Niache, fanya mambo yako.
Hivi unapata wapi jeuri ya kunijibu ujinga kama huo?
Fanya chochote. Siogopi kitu chochote. Umeharibu urafiki wangu mimi na Beni, ukanipa sumu nimuue. Sasa Beni ni mzima na hajafa. Fanya chochote, siogopi. Unataka kufanya nini?
Sikia. Achana naye, huyu sio target yetu. Malizana na Lili kama Beni amekomboka.
Vipi?
Baba, naumwa sana yani.
Usijali, utakaa sawa.
Baba, yani hapa nilipo mwili wote hauna hata nguvu. Na nataka kumuoa Lili leo baba.
Ndoa itafungwa, wala usijali.
Lili yuko wapi? Nataka kumuona.
Anakuja.
Beni hajafa. Ana Mungu sana yule mpumbavu.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Dada, kila tukio linalotokea mimi ndio nimesababisha.
Kivipi? Mbona sikuelewi? Eh?
Utanielewa tu. Kwani Beni sikapewa sumu?
Ah.
Au ripoti ya daktari inasemaje?
Mwinyi, kwa nini unafanya hivyo lakini? Na kwa nini umefanya hivyo lakini Mwinyi?
Kwa sababu sitaki Beni amuoe Lili. Nilisha hapa toka mwanzo. Sitoruhusu hichi kitokee. Sijali nitakwenda jela ama wapi. Beni hawezi kumuoa Lili.
Siko sawa babangu. Siko sawa kabisa yani. Sijawahi kuhisi hali kama hii.
Utaka sawa.
Naomba mnitie Ash niongee naye.
We vipi? Vipi, mbona unalia, kuna nini?
Baba Ashi kapigwa risasi. Amekufa.
Boss, tumefeli jambo moja. Ilitakiwa Lili tumalizane naye kabisa, lakini mipango imegonga mwamba.
Okay, sio mbaya sana. Na wala sio shida. Nilitaka kumalizana na Beni, lengo ni kuhakikisha wanakosa amani na furaha na ndoa haifungwi.
Sawa, ndo nadhani imekufa. Lakini bosi, unaweza ukaniambia unafanya yote kwa sababu gani?
D, sio muda wake huu. Natafakari jinsi ya kuondoka hapa. Kwa maana hapa sio salama.
Kwa hiyo ina maana na mimi natakiwa niondoke au?
Inabidi upotee kwa muda. Naamini kwa hiki kilichotokea mapolisi watakuwa wanatutafuta.
Maisha ya polisi tena? Kwa nini nimejiingiza katika huu mtego?
Wakati umefika wa kujitokeza. Baba anaweza kuleta maafa makubwa sana. Mtu pekee wa kunisaidia ni Peni. Kalito pia inabidi aujue ukweli sasa.
Peni, najua upo katika harakati zako, ila naomba tuonane.
Kuna nini? Unanitisha? Hatuwezi kuongea katika simu kwani?
Njoo, ni muhimu sana, siwezi kuongea katika simu.
Weka simu pembeni, tafakari, unaongea.
Ukweli nimekosewa baba, lakini umevuka mipaka. Ona unaenda kuingia katika shida kwa ajili yangu.
Vai, acha kulia mwanangu. Mbona mjomba wako nishamfukuza?
Naumia sana shangazi, anko amenibaka. Mimi haki yangu naipataje? Hivi angekuwa Lili ungefanya hivi kweli?
Acha kujifananisha wewe na Lili. Kuwa na shukrani. Nimemfukuza mpenzi wangu ninayempenda, kisa ni wewe. Hili nalo lioni? Huna shukrani wewe.
Haitoshi shangazi, naomba achukuliwe hatua. Hii sio sawa kabisa.
Sina huu muda mchafu. Kweli umebakwa, lakini na wewe umechangia. Labda ulikuwa unamtega.
Vai, wewe ni binti yangu. Nimeishi na wewe kwa tabu sana. Baba yako ni mimi na mama yako ni Bizai.
Baba, shangazi hana mapenzi na mimi kabisa. Yaani naumia, naona hata aibu kukwambia babangu. Sioni kuwa kama nina thamani tena.
Usiseme hivyo binti yangu. Niambie chochote please.
Baba, Uncle Deo alinibaka na shangazi anajua kila kitu.
Unasema?
Nilimwambia Bizai alichofanya, akamfukuza, akaniambia mimi nisiende polisi.
Kwa nini hukuniambia swala hili mapema Vai? Kweli dada wangu anaweza kufanya hivi?
Baba, mimi siwezi tena kuishi pale. Popote nitakaa, lakini sio pale.
Nitakupa maumivu dada, wewe na kizazi chako. Nitahakikisha Lili hapati furaha kama uliomkosea mwanangu.
Mpenzi wangu vipi? Nakumisi.
Yaani nikirudi nisikukute mwanaume malaya wewe. Unajifanya unanipenda kumbe upo kimaslahi.
Sikuelewi mpenzi wangu. Nini shida?
Koma, mimi sio mpenzi wako sawa? Tena namtuma dadangu aje hapo kufunga nyumba yangu. Na nimemjua huyo malaya wako atuji.
Binadamu ni wabaya sana. Hadi Atuju amemjua. Nimeumbuka mimi jamani.
Simu zako zimekuwa za moto sana Fai.
Wala sio ya moto Kalito. Wakati umefika sasa. Kwa nini unamfanyia kazi baba yangu?
Sijakuelewa Fai. Babako?
Ndiyo, Mwinyi ni baba yangu mzazi. Mimi nilikimbia kwake baada ya kubakwa na mume wa shangazi yangu.
Unajua sikuelewi. Ina maana haya yote anayofanya Mwinyi ni kwa sababu zipi labda?
Analipa kisasi. Sikuwahi kupenda kabisa baba yangu aingie katika hii vita. Mmemuua mwanaume wa classmate wangu anaitwa Peni.
Yaani kusema ukweli nimeishiwa nguvu kabisa. Hapa tunapozungumza tumemua mtu ambaye hana hatia kabisa.
Yaani najisikia vibaya sana. Vita ya familia leo hii inaenda kutuingiza katika matatizo. Yaani baba, najua umefanya haya kwa ajili yangu, lakini haikuwa na haja.
Pole Beni wangu, utakuwa sawa tu. Nisamehe sana mpenzi wangu, haya yote unaopitia ni kwa ajili yangu. Chuki yangu ndio imetufikisha hapa. Beni, umeamka? Unajisikiaje?
Sijisikii vizuri Lili. Siko sawa.
Utakuwa sawa mpenzi wangu.
Ashi. Lili, sidhani kama Ashi alikusudia kufanya hivi. Naumia sana mimi. Niambie kuwa Ashi hajafa. Niambie Ashi hajafa Lili.
Alifariki mbele yangu. Beni, Ashi amefariki.
Wedo. Hivi nyie hamnaga kazi za kufanya, si ndio? Kwa hiyo mmekalia udaku tu hapa.
Sijakuelewa unazungumzia nini?
Nani kamwambia Rose juu ya Tuju? Eh? Kwa hiyo mimi kuleta mwanamke hapa Rose na wauma, si ndio?
Bro, mimi hata simu yenyewe sina. Labda umuulize bro. Lakini hata na yeye simu yake ulichukua. Sidhani kama atakuwa anajua lolote.
Aya. Nenda na mambo yako. Toka basi.
Mimi natakiwa kuhama mji, maana hapa sasa sio salama kwangu.
Ukufikiria kabla Kalito, uliniambia ufanye tena hizi kazi.
Yameshamwagika Vai, na hakuna namna. Roho inaniuma, naanza kuishi maisha ambayo nimeshasahau.
Inanibidi nionane na baba yangu kabla hajaenda rumande.
Kwa nini unamnenea mabaya hivyo?
Mmeua Kalito, hamwezi kwenda popote. Mmefanya vitu vya ajabu mno. Nasikitika kwa hili. Japo najilaumu sana mimi. Maana ndo kwanza nimemuingiza mzee wangu katika shida. Yaani namchukia sana shangazi yangu. Yeye ndo kiini cha hili tatizo lote.
Kuna nini Vai? Maana mapigo yangu ya moyo yako mbio mbio.
Vipi hali ya mwenzio?
Bado mama. Nikimwona Beni hivi mama, najisikia vibaya.
Usijali Lili, Mwinyi atalipia madhambi yake tu, lazima afungwe.
Naumia mama. Japo kuna jambo halipo sawa mama. Inabidi tuzungumze haya mapema.
Jambo gani Lili? Sina jambo lolote mwanangu, sawa? Jiandae twende.
Nataka kuongea na baba Beni mama.
Sioni akirudi mapema, kaenda kushughulikia jambo fulani hivi.
Nitasubiri mama. Kuna jambo unanificha mamangu. Mimi binafsi nahitaji kujua mzizi wa hili. Hata uniangalie vibaya mama. Kuna kitu kipo nyuma ya pazia na sio kawaida. Mwinyi ni mjomba wangu. Hawezi kunifanyia hivi mama. Lazima kuna kitu.
Kuna nini? Mbona simu za ghafla hivyo?
Naomba ujikaze, sawa? Kuna tatizo kubwa sana.
Nijikaze na nini? Vai, roho yangu mwenzako hapa iko juu juu, niambie tafadhali.
Na pole pia.
Pole ya nini? Niambie tafadhali, usinifiche.
Huku wenzetu na una mawazo. Nini shida?
Nashindwa kabisa kumwangalia kijana wangu usoni. Roho inaniuma sana Bizai. Nimeshindwa kabisa kumlinda kijana wangu mpaka anadhurika. Ndoa yake imeshindikana na sasa ipo kitandani.
Usilalamike Ali. Huwezi jua kuna nini hadi haya yote yanatokea.
Bizai, kuna kitu hakipo sawa. Mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana kwa kuheshimiana. Naomba niambie tafadhali, kuna nini kimejificha nyuma ya pazia? Kulia haisaidii. Naomba niambie ukweli. Kuna jambo umelificha, ndio maana haya yote yanatokea. Hebu niambie, kuna nini nyuma ya pazia?
Ni kweli kuna jambo, lakini sijui nianzie wapi Ali.
Popote tu Bizai, nakuomba niweke wazi.
Siamini Ashi wangu kama kafariki. Roho inaniuma mno.
Samahani Peni, chanzo cha haya yote ni mimi. Najisikia vibaya sana kuona kuna watu wanaingia katika shida kwa ajili ya haya yangu.
Sina la kuongea Vai. Nimeishiwa nguvu na kila kitu. Ashi ameenda na sijatimiza malengo yake. Kwa nini Ashi? Kwa nini umeondoka Ashi? Ungesubiri uniage Ashi. Mapema, mapema Ashi umeenda.
Nakusikiza Bizai, ongea.
Mimi ndo mwenye shida Ali. Jioni alimbaka Vai. Unakumbuka nadhani?
Ndio namkumbuka, mtoto wa Mwinyi.
Nilifanya kosa, nilifanya ubinafsi. Leo hii yawe yananikuta. Mwinyi anafanya kisasi tu. Nilimkosea sana mwanao. Haya yote anayafanya kwa ajili ya kisasi.
Ulikosea Bizai. Kwa nini hukumchukulia sheria John baada ya kufanya vile?
Mapenzi yameniadaa sana mimi Ali. Nisamehe sana Ali. Leo hii mwanangu amekosa ndoa na hatarisha maisha ya Beni. Asha amefariki. Yote ni sababu yangu. Una nafasi mbaya sana Vai. Nimepanda mbegu mbaya sana nyumbani kwangu. Naomba nisamehe Vai.
Ah, shemeji, naona ndo umekaa sio? Lakini mbona umekuja kimya kimya? Kwema huko?
Una haya wewe. Kazi hutaki kufanya. Yaani kazi kutegemea wanawake tu. Nimefunga mlango wa Rose. Kaniagiza nibadili kitasa. Sasa ole wako nikukute kuanzia leo. Sawa?
Lakini shemeji, haya yanazungumzika lakini.
Huwezi kubadilika. Tafuta maisha sehemu nyingine. Tena huna haya, ulikuwa unataka kumuingiza ndugu yangu Chaka ili akufungulie duka. Hey, imekula kwako baba. Hey. Tafuta kumuingiza Chaka. Kwa heri, na iwe mwanzo na mwisho. Na mwenye nyumba nimeshamwambia.
Shemeji. Shemeji.
Siamini kama Ashi amefariki. Naona kama ndoto mimi. Natamani kujua kuna nini kipo nyuma. Sio kawaida hii. Hapatikani. Sio kawaida hii. Lili, naomba uje tuongee.
Najua huwezi kulala mpaka uwepo wangu. Kuna jambo halipo sawa, lakini kesho tutaongea vizuri.
Hapana Lili, hapana. Naomba tuzungumze leo tena sasa hivi.
Hapana, leo siko sawa Beni. Tutaongea kesho.
Kuna nini kwani?
Nimemkosea sana Vai. Lili ananifikiriaje mimi jamani? Hii haipo sawa kabisa. Nisamehe mwanangu. Natamani kukuona nikuombe msamaha.
Dada kwema?
Sio kwema.
Unanitisha. Unalia kwema?
Kaka, naomba uje, ni muhimu sana.
Usiku sana huu, nitakuja kesho.
Nisamehe Mwinyi. Naelewa mzazi anapata uchungu sana jambo la mwanawe likienda kombo.
Naelewa sasa. Nisamehe Mwinyi. Nimejua leo.
Nina amani sasa ya moyo. Pengine ningekaa kimya nisingepata amani hadi na kufa. Najua maisha yangu yanaenda ishia gerezani, lakini kidogo haki ya mwanangu nimeipata.
Baba, uko wapi? Naomba tuonane.
Saa hizi Vai, uko wapi mwanangu?
Nipe location nikufuate ulipo.
Hujaniambia lakini uko wapi?
Please, fanya tuonane, ni muhimu mno.
Sawa, njoo Karakana, nipo hapa. Ila uwai wanaweza kunishika wakati wowote.
Lili mwanangu, pokea simu.
Mama, unasemaje? Siji uko nyumbani mpaka uniambie ukweli.
Njoo nyumbani, nitakueleza ukweli mwanangu.
Mama, siji hadi unieleze hapa na kusikiliza.
Sawa, naomba nikuelezee kwa kifupi lakini.
Sawa, nakusikiliza mama, ongea.
Sawa, mwenye makosa ni mimi. Babako akufikia alimbaka Vai. Ila sikuchukua hatua yoyote mwanangu.
Mama, Vai alibakwa na baba?
Ndiyo, Mwinyi anafanya haya yote kulipa kisasi tu mwanangu. Nisamehe mama. Njoo nitakuelezea vizuri mwanangu.
Mama, hadi nimeishiwa nguvu mamangu. Sijui nakuangaliaje.
Njoo mwanangu. Najua mimi ndo nimekuharibia maisha mwanangu.
Nisamehe sana binti yangu. Kila nilichokifanya niliangalia maslahi yako kwanza. Sikuwahi kupenda kuona unaishi bila amani.
Umenikosea, lakini baba, hukutakiwa kulipa ubaya. Najua unanithamini. Nakumbuka kabla ya mzee kufariki alikuachia wewe unilee, na nashukuru ulinipa mapenzi kama mwanao kunizaa. Lakini ona baba, leo hii umehatarisha maisha yako. Unaenda kumaliza maisha yako yote jela kwa ajili yangu. Nani tena atanitetea mimi?
Vai, sina cha kuongea mwanangu. Nasubiri hukumu yangu tu.
Yaani naumia, naumia kiukweli. Umeshiriki kumuua Ashi, kijana asiyekuwa na hatia.
Lili mwanangu, sijui kama upo salama huko, na sio kawaida yako kukaa mpaka saa hizi Lili. Vai, ni wewe mwanangu, nisamehe sana mwanangu, nisamehe. Najua nimekukosea mwanangu, najua nimekukosea. Angalia nilichokifanya mwanangu, kimeharibu maisha ya wengi mwanangu. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Mimi nimekosa.
Kosa moja tu ndilo linalotutesa na kusababisha vifo na kuharibu maisha ya watu. Naishiwa maneno.
Nisamehe mwanangu, nisamehe mimi baba, nisamehe. Nisamehe baba, nisamehe mimi. Ongea kitu mwanangu, natamani moyo wangu ubaki na amani.
Sina cha kuongea shangazi. Ubinafsi wako ndio uliotufikisha hapa leo.
Najua Vai, natamani kusikia neno kwako, natamani kuishi kwa furaha na amani.
Huwezi kuipata furaha na amani shangazi. Ona Ashi amefariki, baba naye anaenda kufungwa. Lili na Beni umeharibu maisha yao. Kweli utapata amani ipi shangazi? Eh? Ubinafsi mbaya sana shangazi yangu. Leo hii umeharibu maisha ya kila mtu. Thamani yangu kwako haina thamani tena.
Samahani Mwinyi, ndilo neno ninaloweza kukuambia kakaangu. Vai, sema kitu niwe na amani.
Dada, nadhani umekumbuka vizuri na ushaelewa kwa nini nafanya haya. Dada, nipo hapa nimekuja kujisalimisha. Najua sina muda mrefu nitakamatwa.
Sio kosa lako kakaangu, niko tayari kubeba makosa yako Mwinyi. Mwambie Vaya nisamehe, moyo wangu unatapatapa kaka.
Zizi. Mzima mke wangu.
Nani mke wako? Kwa hiyo leo hii nimekuwa mke wako Di, sio?
Wewe ni mke wangu na tuna mtoto Zizi.
Kwa hiyo maisha yako yote ya kupiga huko, ya kudanga we uliodanga, leo hii umechoka ndio umeamua kurudi, si ndio? Di, sema haraka haraka, una shida gani? Maana kukupa muda hapa nimekuheshimu sana.
Tuingie ndani tuongee please.
Unachekesha sana. Uingie ndani na nani? Di, sisi tulisha kusahau kwenye maisha yetu kitambo sana, sawa? Na pia tulisha kuzika kitambo sana katika kaburi la sahau.
Sitaki kuongea chochote, lakini umeumiza sana moyo wangu dadangu. Iko wapi ile ahadi tuliwekeana?
Usinilaumu Dagaa, najua nimekosea, lakini sikuwa na jinsi
Jinsi ulikuwa nayo dadangu, lakini uliendekeza ubinafsi. Vai ni wetu, lakini vipi Mwinyi ndo anasimama kwa wewe kama ndo kila kitu?
kaka. Niliendekeza mapenzi, kwa hilo nimekosea kakaangu.
Haya, Lili na Beni wako wapi?
Waliondoka na sijui walipo, lakini Lili alisema alienda kutafuta maisha yao.
Mke wangu, unajua kabisa kwamba sina kazi na sikuwa na chochote kile cha kufanya kabisa.
Kwa hiyo Di, kutembea na wanawake za watu tofauti tofauti ndio umeona kazi nzuri kwako, sio? Di, wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Nilijitutumua, nikapambana kwa ajili ya kusaidia maisha yako, lakini wewe mwanaume ni wa ajabu, sijawahi kupata kuona. Uliamua kuachana na maisha yangu ukaenda kuchagua maisha yako, sio?
Naelewa, lakini nimekosa na ndio maana nikarudi mke wangu.
Yaani baada ya kuhangaika wewe. Hapana. Siko razi. Nenda tukaendelee na maisha yako Di.
Haunitendei haki, lakini nimeomba msamaha mpenzi wangu.
Umeniomba msamaha. Lakini tambua ukiomba msamaha kuna mambo haya ni hiari yangu kukubali au kukataa.
Basi wewe ulikuwa na yako mke wangu.
Tena koma kuniita mke wako. Nenda kwa hao hao wanawake zako huko nje na sio mimi.
Bosi vipi? Mbona umekawia na sio kawaida?
Bado natembea kwa mashaka na sina imani kwa kosa lililotokea.
Lakini ameshasamea na Asha amefariki pia.
Huwezi futa kilichotokea, huwezi hata iweje. Alafu ile ni sheria, kuna wakati lazima ifuate mkondo wake.
Bosi, inabidi niondoke. Nahitaji kubadilisha mazingira.
Uende wapi Karito? Unataka kuniachia mzigo mwenyewe?
Mzigo? Bosi Mwinyi, mbona sikuelewi?
Sikia, naelewa kila kitu kinachoendelea. Vai ni binti yangu na nasimama kama baba yake. Ana mimba. Unataka kuniachia mzigo?
Haya, mzee Ali naye yuko wapi?
Ali aliacha kazi siku nyingi. Dagaa mdogo wangu, lakini kila kitu kimeharibika kwangu. Naanza tena na moja. Naomba sana msaada wenu na huruma yenu.
Kwangu mimi dadangu hapana. Umeumiza sana vya kutosha moyo wangu. Hivi nafikiri nitakuangaliaje mimi? Kulia isaidii kitu chochote lakini. Yaani mimi sijui hata niongee nini. Haya, Mwinyi anaishi wapi sasa hivi? Maana nataka nionane naye niongee naye.
Aishi huku ni muda sana, sijui wanakaa wapi.
Unaridhika na haya maisha? Hebu fanya kitu kimoja. Mwinyi unatakiwa kutengeneza naye.
Sasa nitaenda wapi jamani? Hatuju simpati, maana yule ndiyo hondohondo mlezi wa wana.
Di, hivi unajua mimi kupigishana kelele kama watoto wadogo huwa sipendi kabisa. Sio tumeelewana? Au tatizo ni hapa ninapokaa, sio?
Ni kweli haunipendi mpenzi wangu. Kwa hiyo unataka niende sio?
Ndiyo, sikupendi. Alafu kumbuka, Zizi wa zamani sio wa sasa hivi. Sikutaki Di, naomba uondoke. Makubwa. Yaani nisikize nikwambie. Wewe tia huruma, jikamue machozi yatoke, jipige ufanyeje. Sikuhitaji, nataka uondoke. Yaani ukusanye hizo mbaliga zako zote hizo, upige anyao. Sikutaki Di. Ha! Alafu tena sikiliza nikwambie. Naingia ndani, nikitoka, nikikukuta tena, haki ya Mungu, utanisahau kama mimi ni yule Zizi wa zamani.
Yaani nitakuitia mtaa mzima wa wananchi waje kukuvamia hapa. Kelele nitakazopiga za mwizi utaimba haleluya.
Naomba basi nionane na mwanangu.
Naelewa na nilijua mahusiano yenu muda mrefu. Vile tu niliona unampenda kwa dhati, ndio maana nilikaa kimya.
Samahani sana boss. Yaani kusema ukweli nimeishiwa cha kuongea kabisa.
Nimekupa baraka zangu zote. Naomba mtunze Vai, maana faraja yake pekee ilikuwa ni mimi, lakini kwa sasa ni wewe.
Nakuahidi kwa hilo bosi wangu. Hata hivyo nilikuwa nataka nitoroke naye, nisingeweza kumwacha kabisa.
Karito, huna sababu ya kufanya hayo yote.
Nimekuelewa. Lakini naomba nisamehe sana bosi wangu.
Ndiyo kaka. Sawa, nakuja. Naenda kuonana na kaka yangu, tutawasiliana.
Sawa bosi.
Mwanao, sikia Di, kama unakumbuka vizuri, uliniacha na mimba miezi 5, sio?
Ndio. Na nafikiri sasa mwaka umeshapita.
Oh. Hivi unajisikiliza unachokiongea kweli? Yaani ukakae mwaka mmoja na miezi yake kadhaa, alafu leo hii unaleta mbalinga zako hizo, unahitaji mtoto kweli?
Mimi nimekubaliana na kila kitu, lakini naomba nimuone mwanangu tu.
Puh! Ama kweli wazazi wako wamekula hasara kikweli. Tena namlaumu yule mama ambaye alikuweka tumboni kwake miezi 9, akaenda kuzaa mtoto taila mwandazimu ambaye hakili hana. Hata kujitambua unashindwa kujitambua. Eti leo unakuza kabisa kidevu chako na ndevu zako unazipeleka mbele. Nahitaji mwanangu.
Yaya, unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yaya we. Ah.
Unanisikitisha sana. Kwa nini ufanye hivyo lakini?
Sina cha kukujibu kaka. Nipo tayari kupokea adhabu ya aina yoyote. Vai mimi ndo nimehangaika naye na ndio ninayejua uchungu wake.
Mimi sikulaumu. Lakini umenisikitisha sana. Kwa nini hukunishirikisha kabla?
Naomba msamaha kwako kaka, lakini Zai ametukosea sana mimi na Vai.
Naelewa na ulitakiwa kufanya hivyo kweli. Kwa sababu babake Vai na wewe ni pacha mfuko mmoja. Naomba tufanye jambo moja kama hutojali.
Ni jambo gani hilo kaka? Lakini naomba isiwe kukutana na Bi Zai.
Kwa nini unaogopa Zai sana lakini? Sisi ni ndugu, yametokea lazima tuyaache tuanze mengine.
Niliapa sina ndugu kama Zai. Nina kisasi kisichoisha katika moyo wangu. Sitoweza kumsamehe abadan.
Mwinyi, badilika. Wewe umekosea mangapi na Mungu bado anakupa nafasi? Nisikilize. Mimi naomba tuonane wote kwa pamoja. Sawa? Mimi, wewe na Zai. Japo tupeane mikono kwa pamoja, ili jambo liishe.
Nimepata dharura. Naomba tuonane baadaye.
Kwa nini baadaye? Mimi nimekusubiri hapa kama nusu saa.
Elewa dharura. Nenda kwako, nitakuja baadaye.
Toka lini tukaonana nyumbani?
Sitaki ubishi. Sawa, tutaonana baadaye.
Sawa, nakuja.
Siwezi kumsamehe Zai. Vai yupo katika mikono salama ya Karito. Nitaenda mbali sana nisiwaone hawa.
Ba mkubwa, niliamua kupotea nikaishi mbali na familia. Baba kumbe anafanya yote haya, mimi sikuwa najua
Kwa nini hukunipigia simu mwanangu?
Umbali baba. Pia nilijiona sina thamani tena kwenu babangu.
Ulikosea sana mwanangu. Thamani yako ni kubwa sana kwetu.
Hapana, sio kwenu, labda kwako ba mkubwa.
Nataka ufanye kitu mwanangu. Babako na shangazi yako wawe sawa.
Baba, huo mtihani. Amenipigia simu amesema anatokomea. Mama, unaendeleaje?
Salama Lili. Uko wapi mwanangu?
Sio muhimu sana kwa sasa. Ango kanipigia simu hapa, kaniomba radhi na akasema anapotea kusikojulikana.
Mbona haya mapya kwangu?
Ni hayo tu mama, nimekupa ujumbe.
Babako hapatikani? Namjua babako. Alishawahi kuondoka akiwa na miaka 15 na akarudi baada ya miaka 7.
Kwa hiyo nataka kusema baba anaweza kurudi au asirudi?
Baba yako ana misimamo mibaya sana na ambayo inaumiza kweli. Sawa, wewe nenda kapumzike.
Baba. Kwa hiyo baba Mwinyi unataka kuniambia anaweza kwenda anapopajua yeye?
Vai, nenda kapumzike. Ila kiukweli nimepoteza matumaini binafsi.
Kwa hiyo Mwinyi anaweza kawa wapi? Maana
Mdogo wako si unajua akili zake? Hapo tuhesabu miaka 10 mpaka 7.
sijui kwa nini anarisi hizi tabia mdogo wako, na kwa nini hakutaka tuonane. Ningemuomba msamaha mimi.
Sema mimi bado nakulaumu wewe. Ulikosea sana dadangu. Unaona sasa yaliyotokea?
Usinilaumu sana mdogo wangu. Anasema Mwinyi amempigia simu leo,
Anasemaje?
anasema asitafutwe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kesho mimi narudi kwangu. Tusubiri tuone matokeo yake yatakuwa nini.
Daga, usiniache kakangu, nitachanganyikiwa.
Wewe utavuna ulichopanda.
Shangazi, mi kesho nasafiri.
Naona nikimbia, sio?
Hapana, mchumba wangu ameniambia tuondoke.
Hongera. Kwa hivyo wewe unanikimbia kama lile alivyofanya.
Shangazi, maisha lazima yaendelee. Mi sina kinyongo na wewe na nimeshakusamehe.
Nabaki kama mkiwa mwanangu. Kila mtu kanikimbia, sina la kuongea mimi. Nakutakia kila la heri, safari njema na maisha mema.
Sawa.
Hujambo mwanangu?
Shikamoo.
Marahaba. Vipi mwanangu, mbona siku hizi huji nyumbani eh? Uje bwana nyumbani, ndugu zako wamekukumbuka na wewe kaka yao huonekani. Uje bwana.
Maskini mama watu ndo kishachanganyikia hivyo. Hii kiboko. Kumbe kuna laana za kumfanyia mtu tofauti. Hii hatari sasa.
Twende mpenzi wangu, mimi niko tayari.
Sawa mpenzi. Lakini leo kuna kitu nimekiona, yani sijaamini kabisa. Nimekutana na shangazi yako. Yani kachanganyikiwa sana. Mpaka huruma nakwambia.
Kwa nini unasema akachanganyikiwa? Kuna nini tena?
Kapita hapa naongea mwenyewe maskini. Da. Yani hadi unyonge kweli nimeingiwa.
Atajua mwenyewe bwana. Mimi muhimu naenda kuanza zangu maisha yangu mapya, inatosha.
Lakini kumbuka yule ni shangazi yako.
Ndio ni shangazi yangu, kwani mimi nimesemaje au nimemkataa? Bwana twende baby.
Okay, sawa. Twende tukaanze maisha mapya mpenzi wangu.
Sawa. Nakuja sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Nachoma tu utumbo nakuja, sawa? Shikamoo shangazi.
Marahaba. Ai, wapi asubuhi asubuhi mwanangu?
Kumekucha tena shangazi. Maswali. Nachoka.
Lazima nikuulize. Wewe ni mwanangu. Najua nilikukosea. Lakini maisha yanabadilika.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Hivi mimi nikae ndani muda wote kweli jamani?
Mumeo anakaribia kurudi. Huleti picha mzuri. Kwa mfano, mumeo arudi hapo, akute haupo. Nitamwambia nini mimi?
Na kwa nini arudi bila taarifa shangazi? Unajua hadi nakubali kuishi hapa na wewe ni kwa heshima tu. Kwa hiyo sitaki kupandwa kichwani. Mimi naondoka naenda kwenye harakati zangu. Kwa hiyo naweza nikarudi ama nisirudi pia.
Unaona mwanangu? Hii hapo iko sawa. Bora urudi tu.
Shangazi, hapa ni nyumbani kwangu. Hautonipangia masharti. Sawa? Shikamoo baba mkubwa. Baba, nakusalimia uniitikii. Nikae kimya hapo useme ninadharau kweli?
Hivi unakumbuka uliyopitia kweli?
Mahubiri yameanza jamani. Da.
Kweli maisha yanakufanya ubadilike hivyo mwanangu? Mumeo kwa safiri basi wewe kutwa kuzurura Vai kweli?
Baba mkubwa mnanikosea sana. Mbona babangu anifuatilii kama nyie jamani? Hiyo haiko sawa.
Kweli nyani hauli kalio lake binti yangu.
Hayo sasa matusi baba. Hivi mfano Lili mngemfanyia hivi kweli?
Lili katulia na ndoa yake. Toka olewe. Ushawahi kumuona hapa? Au ulishawahi kumuona kwa shangazi yako?
Kwa sababu alichukia mambo ya shangazi. Ndio maana aji. Ila huko anakoishi mnajua life yake.
Vai, sisi hapa ni wapita njia tu mwanangu. Maisha yasikufanye uwe limbukeni. Na nikwambie kitu kingine. Siku mmeo akijua kwamba ulikuwa utulia hapa nyumbani, mimi sitakaa hicho kikao. Atakaa baba yako mzazi.
Yaani jamani, ndugu nimewachoka wakutwa mahubiri.
Mimi sina sauti dadangu. Lakini mwisho wa siku sisi ndio tutakuja kupewa lawama na Kalito.
Lakini kaka, Vai ni mtu mzima. Kama tusikilizi tufanyeje sasa hivi?
Wakati anaondoka alituachia huyu mtu mikononi mwetu. Lakini tunakumbuka wakati unaumwa alipambana hadi wewe ukakaa sawa. Aliamini sisi tutakuwa walinzi wazuri wa familia yake.
Tuko humu ndani kwa ajili ya hiyo. Au umesahau? Humu ndani Vai anamsikiliza baba yake tu. Sisi wala hatusikilizi. Yaani mimi natamani nirudi nyumbani. Maana naona Vai ananivua nguo.
Wala usiondoke. Wacha Kalito arudi, tumkabidhi mke wake, alafu uondoke. Mimi mwenyewe nataka kuondoka.
Pengine anafanya hivyo kwa sababu zake za nyuma.
Hapana, sio kweli. Nakataa kabisa na kupingana na hili swala. Mimi na imani tukikaa kifamilia na tukalimaliza hili swala, vitu vyote vitakuwa sawa.
Baba, za huko.
Salama. Unarudi lini mwanangu?
Basi kama vipi nitakupigia baadaye.
Bila shaka ni Kalito huyo.
Mimi nataka nimwambie ukweli ili ajue yanayoendelea huko. Mimi sitaki lawama hizi.
Unaongea na nani?
Tamara, alafu nimeshakukataza masuala ya kulialia. Mbona hutaki kunielewa?
Moyo wangu una machungu. Hivi ziko wapi zile ahadi tulizowekeana?
Tamara, ni takriban miaka 3 upatikane. Nisingeweza mpenzi. Alafu isitoshe umerudi nimeshaoa. Hakukuwa na namna.
Namna ilikuwepo Kalito. Yaani umeshindwa kunivumilia kwa muda mdogo kama hivyo, na nyumbani kwetu unapafahamu.
Sasa ningeenda kujitambulisha kama nani? Alafu kwa nini nikutafute? Ha? Sikia nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana. Na ndio maana nimedanganya nimesafiri ili tu nije kwako.
Kwa hiyo utadanganya mpaka lini? Hauoni kama mimi ndo napoteza muda wangu hapo?
Naomba nielewe basi. Siwezi kumwacha Vai ghafla. Nitaanzisha vita ambayo sikuitegemea kabisa. Naomba kuwa na subra na uvumilivu. Nitajua nini nitafanya, sawa?
Sikushauri dagaa kakangu. Unaitafuta vita ya maji maji. Sitaki heka heka jamani, eh?
Hivi dadangu, unadhani Kalito akiyajua yote haya atatuchukuliaje sisi? Au atatuangalia vipi sisi usoni?
Atatupa nafasi ya kutusikiliza. Najua Vai nini anafanya. Kwa mtindo huo ataharibu ndoa yake mwenyewe.
Kwa hiyo unatamani dadangu ndoa ya Vai iharibike, sio? Una nafasi ya kuongea na Vai mapema.
Sikiliza Dagaa, sina nafasi humu ndani. Pasi yangu inanihukumu. Natamani kujua Lili yuko wapi, niende kwa mwanangu.
Sasa kinachokutia huzuni nini hapo? Hebu usituwekee uchulo.
Najikuta kumkumbuka Lili. Sijui naye anapitia tatizo gani kwenye ndoa yake. Natamani kuongea na Ali, lakini nashindwa.
Kwa nini uongee na mzee Ali?
Beni na Lili walimchukia na sasa wanakaa naye.
Ila dada una siri sana. Ndo kwanza najua haya leo mimi.
Mpenzi, ni wiki ya pili sasa niko pamoja na wewe, lakini mbona unizingatii kabisa?
Nikuzingatie nini Kalito? Eh? Niko na wewe hapa toka tarehe 24 mwezi wa 7 na kupikia na kufulia. Unataka nini tena?
Nisikize basi. Unajua kuna vitu navimisi kati yetu na sijui kwa nini nakuwa hivyo.
Kalito, najua unachokizungumzia hapa. Unazungumzia mapenzi. Hivi unahisi mimi nitajiaminisha nini tena kwako? Eh? Na tayari wewe sio wa kwangu.
Please usinikatie tamaa, sawa? Mimi kama ni fungu lako nitakuwa tu pamoja na wewe.
Lini tena Kalito? Umeoa. Sina tena nafasi kwako. Nitajiaminisha vipi kukupa penzi langu?
Tamara, hivi unadhani nitaishi hivi mpaka lini? Sitaki kukupoteza kabisa. Nitapigana vita usiku na mchana ili mradi penzi lako lisipotee mikononi mwangu.
Wacha kunipumbaza. Najua nini unataka na ukishakipata haitakuwa hivi tena.
Unaweza kusema tumeamua kuniadhibu, lakini kumbuka hii adhabu mimi sistahili hata kidogo, mpenzi wangu.
Siwezi Kalito. Na kuruhusu kwa moyo mkunjufu kabisa, maana najua sio riziki yangu.
Kalito pokea simu zangu. Sijui shida nini.
Dagaa, acha hicho utakacho kukifanya. Mimi nitaongea na Vai. Usifanye hicho unachokitaka. Sawa?
Saizi ni saa ngapi dadangu?
Najua anakosea, lakini huyo ni wetu. Tunatakiwa tumfichie maovu yake.
Dada, hutakiwi kumwogopa Vai kama Mungu mtu. Hata kama ulikosea kiasi gani. Anatakiwa ajue sisi ni wakina nani au wewe ni nani.
Nitaongea naye Vai akija. Usijali kakaangu. We niachie mimi. Utafurahi siku Vai akiachika. Ushajua maumivu atakayopata moyoni mwake.
Dadangu, kuanzia leo huyo Vai ni mzigo wenu. Maana naona sasa tunakuendea sio pazuri. Sisi ndio wenye amri kwake, wala sio yeye.
Tamara, naomba unywe maji basi. Natamani uone jinsi ninavyokupa muda wangu. Yaani nimeaga nimesafiri lakini nipo na wewe. Hivi ulioni hilo? Tamara, haikuwa kusudio langu mimi kuoa. Lakini kumbuka mimi ni mwanaume. Ni bora nimeoa kuliko ningechepuka.
Usijielezee sana Kalito. Najua upo sahihi na una haki. Ila naumia kumpoteza mwanaume nimpendaye.
Nakuelewa mpenzi.
Na najaribu kufeel maumivu yako. Lakini Tamara, mimi ni wako tu.
Kalito, naomba kukuuliza swali. Lakini naomba unijibu huku ukiwa unaniangalia usoni. Sio jambo la kucheka, niko serious.
Tamara, kwa nini nikuangalia usoni sasa?
Ukiniangalia usoni ndio nitajua kama unaongea ni ukweli au uongo.
Sawa, nipo tayari. Unaweza ukaniuliza.
Unampenda mwanamke wako? Ipi nafasi yangu mimi kwako mbele yake?
Sijaelewa swali lako.
Namaanisha kati yangu mimi na yeye, nani unampenda zaidi?
Marahaba. Vai. Saizi ni saa ngapi mwanangu? Mbona unatafuta balaa wewe? Eh? Wewe si mke wa mtu jamani. Yaani watoto wa siku hizi ndoa wanafanya kama mapambo tu. Eh? Ndoa ni heshima. Unatakiwa umheshimu mume wako, kae nyumbani utulie.
Shangazi, hayo ni mambo ya kizamani. Unataka maisha yako wewe ya ndoa mloishi miaka 1000 huko nije niishi mimi kijana wa leo? Eh?
Haya, kama mume wako akirudi ghafla akakukosa, utamwambia nini?
Kwani hajui mke wake anatakiwa kutembelea jamaa na marafiki? Maana ndugu wote mmejazana hapa. Mnashindwa hata kufikiria kama anahitaji muda kukaa na mume wangu.
Kwa hiyo sisi hapa tunakubuguza, tunakubanabana, sio?
Ndiyo shangazi. Mbona hamwendi kujazana kwa Lili? Mmejazana hapa kwangu. Unaona kawaida hiyo?
Haya, ujumbe umefika.
Nashukuru kama umeupata, maana kiukweli haiko sawa kabisa hiyo. Kwa sababu ningekuwa mwenyewe hata hizi risala zako nisingezipata. Yaani mtu unarudi zako umechoka, unafika maswali, wakati mtu uko na mji wako jamani.
Nimekuelewa mwanangu, hakuna shida.
Bora umenielewa shangazi, maana nimechoka na mahubiri yako. Yaani bora ufungue nyumba ya ibada. Mahubiri yako sasa yatakuwa na faida.
Kwa umeshapata majibu au nina haja ya kukujibu?
Sorry my love. Na asante kwa kunipenda.
Nakupenda Tamara wangu, na naamini ipo siku moja tutaishi pamoja mimi na wewe. Nimefurahi sana kuona tabasamu lako mpenzi. Nimezoea kukuona hivyo.
Niko tayari kukupa penzi zito, tafidia siku zote ulizokaa hapa.
Wacha wewe. Asante sana mpenzi, maana hali yangu ilikuwa mbaya sana na ningejisikia vibaya kama ningeondoka bila penzi lako.
Nilikuwa sina uhakika sasa. Maana sitaki kuchezewa au kutafunwa kama Big G alafu nikatemwa.
Mimi sijiwezi Tamara wangu, maana sina ujanja kwako, labda wewe ndio uniache.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mbona hapatikani huyu jamani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Baba, umempata mume wangu? Maana hapatikani na sio kawaida yake.
Bye. Mimi sijui kwa nini hapatikani. Lakini atapatikana tu, usikute ni mtandao.
Hapana, kila siku lazima anipigie asubuhi. Nashangaa leo imekuwa hivi.
Siwezi kujua hapo sasa. Unaweza kuta simu yake imezima chaji, ila atakutafuta tu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii sio kawaida yake lakini.
Tamara ndio kazima simu yangu. Lazima Vai ananitafuta sasa hivi.
Babe, umeamka sio?
Yeah, good morning.
Morning honey. Naomba tulale basi.
Sawa babe. Ila ndo amezima simu yangu.
Na sitaki uiwashe. Nataka leo siku nzima tulale tu.
Penzi wangu. Sasa tutakula nini jamani?
Mimi si nipo hapa. Utanila mimi. Tunalala tu, maana mimi pia nilikumisi.
Hii sio kawaida shangazi. Kila siku asubuhi lazima anipigie simu.
Kwani una wasiwasi wewe? Maana sioni ukijali juu ya mume wako.
Najali tena sana tu. Shida ni moja, nyie mmekosa kunielewa tu humu ndani.
Kwani babako mkubwa akasemaje bwana ulipomuuliza?
Hajanipa jibu la kueleweka. Hii sio kawaida kabisa.
Tusubiri masaa mawili yapite. Japo sina wasiwasi. Inawezekana huko aliko hakuna umeme.
Unajua nini shangazi? Kalito sio kawaida yake. Hata simu yake ikiwa imezima, atatafuta simu nyingine ili mradi tu tuongee.
Kwa hiyo unahisi amepata matatizo au?
Ndiyo shangazi, huwezi kujua.
Sidhani. Moyo wangu unaniambia yuko salama tu.
Kwa nini unanikwepa sana? Nini shida kwani?
Unajua wewe ni mke wa mtu, alafu mume wako na wangu ni vitu viwili tofauti. Huoni tatizo hapo?
Najua, lakini mimi sikutumii bure, huwa nakulipa.
Kunilipa sio shida. Vipi kuhusu usalama wangu? Na yule mwanaume wako Mwarabu? Sio swala la kutabasamu Vai. Alafu vipi kuhusu kunizingatia? Fanya ule mpango basi.
Mchakato gani? Maana mimi na wewe tuliongea mengi sana.
Kuhusu kunipangia, unajua mimi naishi kwa kakaangu hadi leo. Nipangie geto basi, ili mradi huo unakuja ukiwa unanihitaji.
Ni sawa, ila taratibu taratibu, sio kwa haraka hivyo. Sasa unachukia nini? Shida yako ndo hiyo nayo.
Kuelekea huyu mtoto atakuwa gumzo humu ndani.
Kwa nini?
Yaani bora mwanao Lili. Lakini Vai kashindikana. Naona aibu mimi.
Kafanya nini Dagaa? Mafumbo mimi sielewi.
Vai anaenda kututia aibu ya mwaka. Nimemkuta hapo nje yuko na kitoto kidogo kabisa. Kweli jamani?
Huyu mtoto mdogo anafanya naye nini huko nje?
Yaani dada unielewi ama makusudi? Nimemkuta Vai na mtoto mdogo hapo. Wanashikana shikana. Yaani mtoto kwa kweli kadata sijui, si kachanganyikiwa, yaani si hata sijui ni kwa nini. Yaani
Astaghfirullah. Ndio kafikia huko?
Nenda kujionea mwenyewe hapo nje.
Hapana. Sitaki balaa mimi. Nani anataka kudhalilishwa?
Naomba leo baba yake akirudi tumweke kikao. Maana mtoto mdogo hawezi kutuvua nguo kiasi hicho.
Dagaa, nyamaza. Vai na babao lao hili moja. Usijisumbue sana. Tutaonekana bado tunamchukia na tunamfanyia vitimbi huku ndani.
Kwa hiyo huo ndo wasiwasi wako au? Maana sikuelewi.
Mbona ongee kitu? Alafu unaonekana una wasiwasi. Nani alipita?
Babangu mkubwa.
Du? Mbona una wasiwasi sasa? Hivi unajua unatengeneza hatari kiasi gani Vai?
Sina hatari inayotengeneza hata kidogo, maana hapa ni kwangu mimi na mimi ndo mwenye sauti.
Sasa Vai, kwa mfano mume wako akatokea hapa sasa hivi utamwambia nini?
Punguza uoga, mtoto wa kiume, mbona unakuwa msofti? Mimi sijakuzoea hivyo bwana.
Sawa, mwambie. Maana mimi nataka kuondoka sasa. Hapa naona kushakuwa na balaa kabisa.
Kuna kazi nataka kukupa, maana mimi siwezi kutoka tena sasa hivi.
Ni kazi gani hiyo?
Mume wangu hapatikani na sio kawaida yake. Kuna mahali nataka unisikilize.
Hiyo michezo yako ya hatari naomba usiniletee. Kaa na mume wako. Yaani kaa kwenye ndoa yako. Mimi sitaki masuala ya kuja kugeuzwa jinsia mimi.
Ndio nini sasa shangazi? Kwa hiyo umeanza kunichunguza, sio?
Kwani una shida gani mzee? Unajua unafanya mambo sio kawaida.
Sio kawaida. Kwani nimefanya nini cha ajabu?
Pamoja nilikufanyia mabaya, siwezi kuruhusu ufanye ujinga Vai. Hapa ni kwako Vai, lakini unanikosea adabu. Mtoto wa miaka 19 au 20 umlipe hela kweli ukalale naye, huoni vibaya? Huoni aibu? Eh? Nyumbani kwa mumeo unaleta mabwana nje ya geti huko.
Kuna nini dada? Mbona toka niko nje nasikia kelele?
Sio huyo mwanao aliokosa aibu.
Kafanya nini?
Muulize mwenyewe, si ana mdomo, anajua kujibu.
Jamani, ndugu zangu, mmeitisha kikao alafu mmekaa kimya. Kuna kitu gani kimetokea?
Mimi kwa upande wangu sitaki kuongea chochote. Nitakuwa msikilizaji tu.
Usiseme Dagaa, Vai ni mtoto wetu wote.
Ndugu zangu, mnaongea kwa mafumbo sana, siwaelewi. Vai, shida nini kwani?
Vai kabadilika sana. Kawa na dharau. Sisi tuko hapa kwa heshima tu ya mume wake. Kwa nini sielewe hilo?
Bakubwa, sijawahi kufanya hiko kitu.
Umenikuta nje hapo na kijana alikuwa anamwagiza dukani.
Muogope Mungu mwanangu. Mimi nimekusikia kwa masikio yangu. Mbona unataka kuogopa lakini? Eh?
Dada na kaka, Vai na Karito wanapendana sana. Hizo stori zenu binafsi wala sizielewi. Tumeelewana?
Kwa nini umewasha hii simu wakati tulikubaliana usiiwashe?
Babe, ni lazima nirudi nyumbani. Nitaweka na wasiwasi sasa.
Unaongea nini wewe? Ama sijakusikia vizuri?
My love, nimeshakaa naye hapa wiki 2 sasa. Niache basi nirudi nyumbani. Nitarudi tena.
Hayo sio makubaliano yetu, na siwezi kuruhusu urudi nyumbani hata iweje.
Kwa nini nisirudi sasa? Acha hizo bana. Yaani hapo natengeneza ugomvi tu sasa.
Natengeneza ugomvi sio? Kwa kuwa umeshapata ulichokitaka, si ndio? Yaani hapo roho yako baridi,
Acha uswahili basi. Usipende kila wakati tuishi kwa vita. Nielewe basi.
uendi kokote.
Tamara, sitaki hizo drama zako. Niache niende.